Mwanafunzi wa darasa la 5 eneo la Murang'a kule amelazwa hospitalini baada ya madai ya kujeruhiwa vibaya na mwalimu wake. Kijana huyo alipokea kichapo kutokana ama baada ya kuzungumza lugha ya mama akiwa darasani.
Ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule moja kaunti ya Murang'a akifika hospitalini baada ya kudaiwa kujeruhiwa na mwalimu kwa kosa la kuzungumza lugha ya mama akiwa darasani. Nadaiwa mvulana huyo mwenye umri wa miaka 12 alijeruhiwa Jumanne iliyopita, japo mamake aligundua majeraha hayo baada ya siku mbili.
Akaniuliza, unataka kuniambia nini? Niambie mimi nasikia. Nikamwambia nataka kukuambia mwalimu wako mmoja amepiga mtoto wangu vibaya na mtoto ameumia. Akaniuliza, sasa unaniletea nikule? Uwezi chukua mtoto upeleke hospitali. Ingekuwa ni wewe ungefanya aje?
Na kama anavyoeleza daktari katika zahanati ya Sabasaba, ni maumivu yaliyomfanya kijana huyo kushindwa hata kutembea.
I decided that it's good we take an x-ray and get to know and diagnose the problem. Yesterday there was no power here, so they came in today. The x-ray was taken and we saw like there was a fracture head of femur.
Tukio hilo linajiri baada ya matangazo ya matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE. Maafisa wa usalama na wale wa elimu wanakichunguza kisa hiki. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Na kwingineko, kijana mmoja ambaye mwenye umri wa miaka 17 kutoka kijiji cha Motosiet katika kaunti ya Trans Nzoia amepatikana akiwa amejitia kitanzi. Walioshuhudia mkasa huo wamesema kuwa huenda kijana huyo alijitoa uhai kutokamana ama kulichangiwa zaidi na matokeo ambayo aliyapokea ya mtihani wa mwaka jana katika darasa la 8. Hata hivyo, maafisa wa polisi bado wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini kilichopelekea kijana huyo kujitoa uhai, mbali na kuwataka wazazi wake ama wazazi kwa ujumla kuwapa watoto wao ushauri na saha, hasa wale ambao watakuwa wamefanya mtihani wa kitaifa na kufaulu. Jaji Mkuu Willy Mutunga amekabili jaji watatu jukumu la kusikiza kesi za rufaa za wagombeaji ambazo zilichipuka baada ya uteuzi wa vyama kukamilika. Jaji George Odunga, Weldon Korir na David Majanja watatakiwa kuamua kesi hizo kwa mwendo wa kasi ili kuafikiana na tarehe ya mwisho ya wagombeaji kuwasilisha makaratasi yao kwa tume ya uchaguzi humu nchini IEBC.
Kesi hizo zaidi ya 15 zinazohusisha madai ya kustakabadhi ghushi za elimu, wizi wa kura na mapendeleo ya vyama vya kisiasa zilianza kusikizwa na majaji hao watatu Weldon Korir, George Odunga na David Majanja, zote zikiwa zimehamishwa kutoka jopo la utatuzi la tume ya uchaguzi ya IEBC baada ya wagombeaji kutoridhishwa na maamuzi yao. Kesi nyingine inahusu stakabadhi za elimu ambapo mgombeaji Alice Mbeta aliwasilisha kesi dhidi ya Ali Joho na mgombea mwenza Hazel Katana wa kiti cha ugavana cha Mombasa. Bi Mbeta ametaka chuo kikuu cha Nairobi kutoa chapa za vyeti vya Joho na Hazel Katana kuthibitisha kweli walifuzu. Bi Mbeta amewasilisha ombi la wao kuzuiliwa kuwasilisha makaratasi yao kwa tume ya IEBC. Baadhi ya kesi zitakazoibua tumbo joto ni ile ya Amos Kimunya alikuwa mbunge wa Kipipiri. Soita Shitanda vile vile anakabiliwa na kesi ya kuthibitisha stakabadhi zake za chuo kikuu. Kadhalika, aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria LSK Okong'o Omogeni amekata rufaa dhidi ya uamuzi wa IEBC kumpa mpinzani wake Obuya Obuya nafasi ya kugombea kiti cha useneta Nyamira. Hatua ya wagombeaji hawa kuwasilisha kesi mahakamani ikiibua swala la IEBC kuwa na mamlaka ya kutoa maamuzi ya kesi hizi licha ya kwamba hawakusimamia uchaguzi hizo na kwamba tayari kuna jopo la kutatua kesi za vyama. Isabella Kituri, KTN Leo.